Feisal is on the corner. Yes, na is around the corner. Kipre Junior, Kipre Jeyala ni moja sajili ambazo zinatizamiwa na klabu ya Simba kutua ndani ya kikosi cha Msimbazi, kuongeza nguvu kwenye maeneo ya
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana mtazamaji wa Sanga TV, ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuzimulika zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano. Kubwa zaidi tunakuletea zile exclusive zote za kimichezo, na leo nipo na Dr. Mohamed, Dr. Mo. Kubwa zaidi tunaenda kupiga naye story mbili tatu za kimichezo. Najua dirisha la usajili hivi sasa lipo wazi. Kubwa zaidi tunaenda kujua nani anatoka, nani anaingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kubwa zaidi tunaenda kulimulika kwa namna kikosi chao, namna anavyocheza Fadlu Davids hivi sasa kwa ujumla, mambo yanaendaje? Karibu sana tuyazungumze leo ya kimichezo. Ulisikika ukiongea kwamba unaujua mshahara wa Feisal Salum na ukataka utaje kabisa. Nimetaka kujua mpaka hivi sasa dili lake linaanzaje, lakini pia kuna jina ambalo linahusishwa sana, jina la Kipre Junior tutalitaja hapa, lakini pia za Cuba zinasemaje kutokana na taarifa zako ambazo zipo kwa upande wa kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanze kwa ile la Feisal Salum. Dr. Mo.
Liko vizuri so far mpaka dakika hii. Pushing is inaendelea. Inawezekana wiki ijayo, kama mambo hatobadilika, wiki ijayo inawezekana watu wakaanza kutangaza kwenye app ya klabu ya Simba au kwenye social media mbalimbali za klabu ya Simba. Ni mchezaji mzuri to me, akija klabu ya Simba kuna sehemu ataisaidia pakubwa tu, hasa kuna eneo la kiungo mnyambulifu au kiungo mchezeshaji kuna eneo la namba 10. Ni mchezaji ambaye pamoja na mazonge yanayoendelea kwenye nchi, sehemu salama ambako anaweza akauza jina lake kimataifa na kufika mbali ni Simba Sports peke yake, Simba Sports Club pekee. Feisal is on the corner. Yes, na is around the corner. Na niseme tu kama mambo yataenda ndivyo ambavyo nimeona, basi inawezekana wiki ijayo, kabla jogoo wa Krismasi hajamalizwa kuliwa, basi anaweza akatangazwa kama mchezaji wa klabu ya Simba. Lakini Kipre Junior, Kipre Jeyala ni moja sajili ambazo zinatizamiwa na klabu ya Simba kutua ndani ya kikosi cha Msimbazi, kuongeza nguvu kwenye maeneo ya flanks, maeneo ya winga, kwa sababu hata Fadlu jana ulimsikia, yes, alikwambia maeneo ambayo anayataka ni maeneo ya kushoto na kulia, and that's why amemsaini Elie Mpanzu na wengine watakuja kuongeza nguvu. Lakini pia amesema kuna eneo la ufungaji kama ulimsikiliza, na eneo la kiungo. Kwa hiyo so far tuko vizuri.
Hapo hapo kabla tujaendelea Dokta, kwa Feisal Salum napenda tugusie kwa uchache zaidi kabla tujamgusia Kipre Junior. Pengine kwako wewe Ateba, tunamzungumzia namba 10 hivi sasa kuna msemaji Simba Jean Charles Ahoua. Namba zake ni nzuri, lakini kwa hiki ambacho anakifanya hivi sasa uwanjani ni kama watu bado hawajaridhika nacho. Kwako wewe Feisal na Jean Charles Ahoua, una namba mbili hizi 10 ambazo unajua kabisa ni nzuri. Unamzungumzia MVP wa Ivory Coast. Kwako nani aanze? Kwa namna ya Feisal Salum ni mzawa, lakini pia tunajua kipaji chake. Unao watu wawili kwenye benchi, Dr. Mo. Kwako wewe nani ni mzuri zaidi ama nani ni bora sana kuliko mwenzake?
Kila mmoja ana ubora wake. Jean Charles Ahoua ukimwangalia, mimi namuita silent killer. Hataki kama anataka, aendi kama anaenda. Lakini anaweza akakosea mara tatu, akapatia mara moja ikawa ni goli. Hiyo ndo Jean Charles Ahoua. Assist 4, bao 5. NBC Premier League. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mwenye takwimu bora. Na unavyomlinganisha Feisal na Jean Charles unakosea, kwa sababu Feisal amekaa miaka mingi kwenye hii ligi na amecheza zaidi, na msimu uliopita alikuwa ni mchezaji bora wa kombe la shirikisho. Jean Charles Ahoua ndo kama miezi si mitatu minne, amekuja mwezi wa 8 hapa, dirisha kubwa, na maana hata miezi mitano hajamaliza. Lakini tunachokiangalia nini? Amedeliver nini so far ndani ya kikosi cha Simba? Yeye kama side number 10 kuna ubora ambao anao, kuna quality ambayo anayo. Amekuwa MVP wa pale nchini Ivory Coast, unatakiwa uheshimu hilo, huwezi kumuandima, kumuundermine, unanielewa? Lakini pia Feisal mpaka dakika hii kuna timu yake amehusika na mabao mangapi? Mengi sana. Ametoa assist ngapi? Yes, assist nyingi. Maana yake ni mchezaji naye mzuri kwa nafasi yake kwenye klabu yake.
Naye ana ubora, ana quality yake, huwezi kum undermine. Kwa hiyo mimi binafsi napenda Feisal aje kuongeza changamoto kwenye eneo la namba 10 ambalo
Feisal akienda Simba, Jean Charles Ahoua kuna namna moja ama nyingine kwa anaweza akaathirika. Ujio wa Feisal Salum.
kutamfanya awe bora zaidi. Ni kama ambavyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambavyo yuko bora sasa hivi kwa sababu ya uwepo wa Valentino Uma. Unajua unapopata mpinzani sahihi kwenye namba yako ambaye anakupa challenge, huwezi kulala. Utahitaji kila siku uweze kuwa bora, ku maintain consistency ambayo unayo ili mwalimu aendelee kukuamini, kukupanga, kwa sababu tayari una mtu yupo, unajua ukicheza kidogo atachukua nafasi yako, kuliko ambavyo unacheza unajua mimi niko mwenyewe, hakuna kuchukua nafasi yangu. Kuna namna ambavyo unaweza ukadelay, kuna namna ambavyo unaweza ukajisahau kutimiza majukumu yako na hatimaye ukaicost team. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji bora kwenye kila namba wa zaidi ya wawili kwetu sisi ni faida, inatusaidia kuchangamsha timu, inatusaidia watu kupambana. Ile speech na hali ya kupambana inakuwa ni kubwa, kwa sababu tayari kila mmoja anakuwa yuko makini kwamba asipopambana hawezi kupata nafasi.
Kipengele cha Feisal kwenda Azam FC, tunaona Young Africans walitoa mambo mengi sana kuhusiana na yeye. Mkataba wake ni kwamba hata akienda Azam FC hawezi kuchezea timu yoyote tena hapa ndani ya Tanzania, labda aende nje, labda iwe mzunguko ndo aende klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans kuna kipindi waligoma sana kuhusiana na Feisal Dr. Mo, ni kwamba kama kipengele chake akimruhusu kabisa kwenda timu nyingine ya Tanzania.
Mpira sio utumwa, na duniani kote hakunaga biashara ya utumwa kwenye mpira. Utumwa tulishawachaga ukoloni. Tanzania ulikoma mwaka 1961 na mataifa mengine South Africa mwaka 92, Kenya mwaka 63, Uganda mwaka 64. Ni tulishakataza utumwa kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa kwa madhira hayo na kauli hiyo, na maana ulikuwa unataka tuendelee kuentertain maisha ya utumwa, na soka iko wazi. Kama huna comfortability kwenye timu, you pay go, unaondoka, unanielewa? Kwa hiyo hayo ni maneno tu ambayo yamezungumzwa na watu ambao wanajaribu kuweka ugumu wa dira Feisal kuja Simba, kwa sababu wao viongozi wa Yanga utopolo wanahofia Fei kuja Simba. Na ndio maana pakaa kuna mvutano mkubwa wakati wa move yake kutaka kutoka ndani ya Yanga, wakijua anataka kuja Simba, kumbe sio Simba, unanielewa? Kwa hiyo niseme tu
Watu walikuwa wanasema kule Azam ni kama ameenda kuzunguka, yani kwamba lakini klabu ambayo yeye anaenda anaijua, yani kwamba kule alienda kama kuegesha.
hapana, hayo ni maneno tu, hayo ni maneno nitie yule mtu yule, hayo ni maneno tu ambayo huwa yanasemwa ambayo kimsingi hayana ushahidi wa aina yote. Wao waliweza kumretain, waliweza kumzuia na hawakutaka atoke Yanga kwa sababu walihisi anakwenda wapi? Simba. Na hiyo ndio ilikuwa hofu yao. Na hata unakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambavyo alivyotoka, alivyokuwa Ikulu pale wakati Yanga wameenda kutembelea Ikulu na mfadhili wao GSM akawaambia Feisal ni mtoto mdogo sana, limalizeni hili. Wao walitoka nje wakasema walijua anakwenda wapi?
Uliongea hivyo?
Kusikia wakati anasainiwa Azam FC kwa mkataba wa miaka 3 kama unakumbuka, chini ya CEO Popat pale ofisi za Mzizima ambako ndio kichwa au kitovu cha ofisi za Azam Group, Company Group. Yes, walisema Yanga Africa kwamba tuliofia anakwenda wapi? Anakwenda Simba.
Ndio maana akafanya zile hujuma.
Ndio maana wakafanya zile hujuma. Kwa hiyo hofu yao kubwa ilikuwa ni wapi? Hofu yao kubwa ilikuwa ni kumwache kuona kwamba huyu mtu kwa nini anataka kuondoka Yanga? Maana yake anataka kwenda Simba. Kumbe sio. Azam wakachukua kete kirahisi, wakaweza kumaliza biashara. Kwa hiyo hivyo vizingiti vingine vyote waliweka kwa sababu ya kujiprotect kwamba huenda baadaye atakwenda Simba, lakini kimantiki kwenye mpira hivyo vitu havipo. Huo utumwa unautoa wapi huo?
Sawa, Dokta, kwa namna sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Kipre naye ametokea Azam FC. Ni kweli Simba kwa namna kama wanapush dili mpaka sasa lipo asilimia ngapi kukamilika?
Mpaka sasa hizi ilipo asilimia 90.5. Ni asilimia 5 tu ambayo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kipre JR Junior ni mchezaji ambaye anaweza kucheza Simba kwa weledi mkubwa sana, kwa maarifa makubwa sana na kwa nafasi kubwa. Kwa aina ya uchezaji ambao anacheza yeye Kipre JR. Sina shaka Simba na nafasi. Yes.
Hizi ni sajili ambazo mimi kwangu mimi nazijua kwamba Simba alikuwa na pushi na miongoni mwa majina ambayo alikuwa anatajwa sana. Tumezimaliza hizi tu kwa namna zako ama kwa taarifa zako ambazo unazo zile za Cuba za ndani kabisa Dr. Mo. Ukiachana na wachezaji wawili Simba sajili nyingine ambazo wanapushi mpaka hivi sasa.
Simba alikuwa anaangalia uwezekano wa kumnasa Max Nzengeli Mpia.
Simba alikuwa anaangalia uwezekano Dr. Mo.
Wa kumnasa Max Nzengeli Mpia, lakini pia kumnasa Pacome ambaye Mwakani atakuwa mchezaji ambaye ni free agent player. Yes, wanaangalia namna kwa sababu kabakiza miezi 5 tu from today. Manake ukiangalia leo tarehe ngapi?
Kwanza tunazungumza tarehe 21.
Yes, maana yake imebakia siku 9 tufunge mwaka. Januari mwezi wa 6 anatakiwa mkataba wake uishi. Maana yake timu yote sasa hivi hapa inaweza ikadiscuss na management ya mchezaji na ikaweza kumpa ofa. Ndicho kitu ambacho kinaangaliwa. Pacome Zouzoua chini ya mwalimu Sead Ramovic amekuwa anaonekana sio bora na sio tegemeo kwenye kikosi.
Lakini mbona nafasi anapata?
Nafasi anapata lakini deliver, unaona
Kwamba unaweza kusema Pacome ana furaha na Afrika.
hana furaha. Hata sio Pacome tu, hata Chama kaomba kuondoka Yanga.
Dokta, hizi mbona unazoni bwana, hizi dokta mimi sizijui ila bwana dokta kwamba Chama tuzianzie sasa za Cuba hapo kwamba
Ndo za Cuba hizo nakupa. Chama mwenyewe ameomba kuondoka Yanga. Kwanza yeye Chama hana furaha Yanga pale na ameomba kuondoka Yanga African. Na hivi ninavyokuambia nilifanya mawasiliano na moja ya source ya karibu ya mchezaji ambayo ni chanzo cha ndani cha mchezaji, kikanithibitishia. Nilikuwa nacho sehemu moja hivi weekend hii, nilikuwa nacho hapo. Nilikuwa nacho sehemu moja hapo Masaki, tunapiga story, kanambia Chama hana furaha kwa sababu anaanzia nje. Na maisha ya Chama sio ya kuanzia nje. Na makubaliano ya Chama na Yanga ilikuwa ni kucheza dakika zote 90 au zaidi ya dakika 70.
Kwanza
Unanielewa vizuri?
nakuelewa vizuri sana dokta.
Sasa huyo nini? Huyo Chama sasa, huyo jamaa karibu wa Chama anaambia ameshaandika barua ya kuomba kuondoka Yanga Africa.
Wa management tuzungumzie.
Yanga alivyo anavyokuambia anambembeleza aendelee kubaki na kwa kumwahidi kwamba atacheza kuanzia duru ya pili. Yes, kwa hiyo Chama kuna timu fulani ambazo pia ameshafanya mahusiano nazo, anaweza sio za Tanzania.
Za Tanzania?
Moja ni nchini kwao Zambia, anaweza akawa ni moja ya timu ambazo anaweza akatimkia, lakini so far mpaka dakika hii kuna vikao vinafanyika vya kamati tendaji juu ya barua ambayo Chama ameandika kwenye uongozi.
Dili la Maxi Mpia Nzengeli kwenda Simba limeishiaje? Kama kweli Simba alikuwa na push dili hilo mpaka hivi sasa kwako kwa namna za Cuba ambazo umefuatilia Dr. Mo.
Max Ngeli pia Mwanepower, Max Ngeli pia ni Manyema FC unajua? Yes, Manyema FC inayosimamiwa na Brigadia wa Kikongo ndio ambao wana mchezaji Max Ngeli pia. Pushing inaendelea lakini wanaangalia current form ambayo anayo. Je, ni mchezaji sahihi kuja sasa hivi kodisha dogo la Simba kutokana na performance ambayo anayo? Ndicho ambacho benchi la ufundi wanaangalia kwamba kama inawezekana waone namna kumtoa na kumwingiza, sababu Simba na waacho ni watano na waingia ni watano.
Sawa, tuwazungumzia ambao wanaachwa katika kikosi cha Simba kabla tujamzungumzia Joshua Mutale. Nani kwa namna tumewagusia ambao wanaingia, nani ambao wanatoka? Niliona umeandika kwamba umemtakia kila la heri Ayub Lakledi wa golikipa wa kuona msaidizi Simba. Taarifa zake mpaka hivi sasa zipoje, lakini vipi kuhusiana na Joshua Mutale? Naye pia ni miongoni mwa mtu ambaye anakatwa kwenye dirisha hili, kabla tujaanza kumgusia pia Elie Mpanzu kama kweli naye atatumika.
Ayub Lakred ni mmoja wapo watu ambao wamepewa mkono wa kwaheri na tunasubiria tu official statement, lakini tayari kashaondoka, ndo amempisha Elie Mpanzu. Lakini Joshua Budo Mutale anadiskasiwa mwenendo wake. Kwa kama kocha ataona anaendelea kubaki atabaki, kama atasema hatubaki ma Simba anaweza kumwachia.
Kwa wewe Mutale Budo, unafurahishwa na namna performance yake ambayo inaendelea hivi sasa?
Bado hajaonesha kile ambacho tumekitarajia. Ni mchezaji mzuri by profile, lakini ile kudeliver uwanjani kutokana na takwimu alizokuja nazo bado hajaonesha kwamba ni mchezaji bora. Kwa hiyo kama ni pressure imemzidi basi ni pressure kweli imemkumba kweli kweli, kwa sababu kaja kucheza timu kubwa ambayo ni timu namba 7 barani Afrika kwa ubora. Alikotoka ni timu ya kawaida sana Power Dynamo ambayo kimsingi haijafaa makubwa sana barani Afrika. Pressure lazima iwe kubwa, na kukutana na timu ambayo ina mashabiki wengi, mashabiki zaidi ya milioni 40 nchi nzima. Lazima pressure iwe kubwa kwa sababu utahitaji ku prove wrong kwamba wewe ni nani. Lakini wakati una prove wrong maana yake unafanya vibaya. Kwa hiyo anaweza akatulia, akatuliza akili, saikolojia ya akili katulia, akarejea kwenye ubora ambao wanao. Lakini so far so good, bado hajadeliver kile ambacho tulitamani aweze kukionyesha ndani ya uwanja. Joshua Mutale Budo.
Watu wanasema aende kwenye maombi kama wenzao walivyoenda. Kama huenda na yeye.
Sasa huo ni utashi wa mtu, sio kila mmoja anaponea kwenye maombi.
Kwani Dube kaponea kwenye maombi?
Dube kapotea kwenye maombi, siona kaombewa katia hat-trick.
Bwana sasa tunamgusia na Ateba pia, wote wameenda kwenye maombi. Jonathan Sowah vipi? Kuna namna Simba kwamba nao pia wanahusishwa kwa kukamilisha dili lake, kwamba na mchezaji mwenyewe nasikia yupo huru kuja Tanzania. Japokuwa Young Africans nao pia walikuwa na force.
Jonathan Sowah, Yanga ndio ambao wamepeleka offer. Yanga kwa sababu Yanga wanaachana na Otothi Jimmy Bareke. Yanga wanaachana Bareke.
Na wameshampa mkono wa kwaheri. Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye amepeleka request na offer washapeleka, lakini pia Singida Black Stars nao pia wamepeleka offer kwa Jonathan Sowah, mchezaji wa kutoka alikuwa acheza pale Medeama FC ya pale nchini Ghana, na ni Mghana huyu, si ndio?
Of course.
Ni mchezaji mzuri, lakini Simba hajapeleka request. Simba amepeleka request Uganda.
Tetesi zinahusishwa pia kwamba Simba nao pia wamo wameingilia kati hilo dili Dokta.
Hapana, Simba tumepeleka request Uganda kwa Okero pamoja na Omedi Dennis.
Dennis wa timu gani Dokta?
Kitara FC ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, ni striker naye.
Steka. Kwamba waliokuwepo hivi sasa hawatoshi.
Sio watoshi, tunaongeza nguvu.
Mukwala na Ateba Dokta bado hawaja kuonyesha mpaka hivi sasa vile namna ya kufumania nyavu kwa upande wako wewe.
Bado kuna matatizo kidogo ya kiufundi ambayo tunatakiwa rekebisho kidogo ili tuwe na safu bora sana ya ushambuliaji ambayo itatupa assurance kwa chance 5 bao 5, chance 6 bao 6 au chance 6 bao 4. Ndicho kitu ambacho Mwalimu Fadlu anahitaji kukiona hicho. Yes.
Uliandika kwamba unamtaka Che Malone aombe msamaha haraka sana, kwamba hujafurahishwa na mwenendo wa Che Malone Dr. Mo, kwamba anamikosea hivi sasa wananchi, huenda na akatokea kama alilotokea kwa Enoki Inonga Baka, kwa namna ambavyo mwendelezo wake unaendelea.
Sikusema haombe msamaha. Nilisema uongozi wa Simba unapaswa kumsaidia kurejea kwenye ubora ambao yupo. Alafu sisi sio wananchi, sisi ni wananchi. Wananchi ni wale ngogo wa kijani. Unaelewa? Kwa hiyo inabidi urekebishe kidogo hapo. Sisi sio wananchi, sisi ni wananchi. Unaelewa? Kwa hiyo nilisema Che Malone Fondoh kwa current performance ambayo anayo ni nzuri, ni performance nzuri, lakini amekuwa na makosa mengi ambayo yanaigharimu timu. Kwa hiyo nikasema uongozi wa klabu ya Simba unaweza kumsaidia. Inawezekana kuna vitu anapitia sisi hatuvijui, lakini uongozi ukikaa naye mezani ukamsaidia kuepukana na hali ambayo anapitia saa hizi, anaweza karejea kwenye ubora wake. Ni mchezaji mzuri ambaye amesha prove kwamba he is a good defender. Lazima sasa makosa ambayo anajirudia kila siku, kuna somewhere hapako vizuri. Kwa lazima wakae wamuexhaust kuna shida gani dhidi yake yeye, ili wajue wanamsaidiaje ili arejee kwenye ule ubora ambao tunaojua Che Fondoh Malone hawezi kutoa pasi mbili mpaka tatu kwa adui kwa wakati mmoja.
Pengine kuna msema tumalizie na hili swala la mwisho, ambao anaingia na ambao anatoka kiujumla hivi sasa, unaweza kufika watano ambao wanaingia na wanaotoka watano, Dr. Mo.
Ni watano wanaoingia, kuna wazawa na wageni, lakini pia wanaotoka ni watano. Lakini habari
Hatujawataja wageni wazawa tumemtaja Faisal Salum, wengine ni wapi? Mbona hizi kodi za wazawa Dokta kama unazibana? Unataka kunizigea hizi kodi.
sizibani, yani wanaotoka ni watano ambao
Ambao sasa tuanzie ambao wanaingia wazawa, tukiachana na Faisal ambao tumemzungumzia hapa.
kwa wazawa. Kwa wazawa bado, ila mimi najua wageni wachache, ila kwa wazawa watakuja. Unajua iko hivi. Ripoti ya mwalimu, ripoti ya kiufundi ya mwalimu Fadlu Davids ipo kwenye management ya klabu ya Simba, ipo kwenye management ya klabu ya Simba inafanywa kazi, ambayo ina majina matano. Wazawa wako wawili, wageni watatu kwa hiyo ripoti ya mwalimu. Lakini kwenye wanaoingia, wanaotoka wazawa wako watatu, wageni wangapi? Wawili.
Jina la Manula lipo?
Unaelewa?
Wazawa.
Amanula anatoka dirisha kubwa. Dirisha kubwa ndo anaondoka sababu mkataba wake unakuwa umeisha.
Sawa, tumepiga story nyingi sana na Dr. Mo kuhusiana na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba namna.